Wakati wa misimu ya mawimbi makali baharini, wanyama na samaki wakubwa hupatikana fuoni mwa bahari. Leo mzoga wa nyangumi anayekadiriwa kuwa na uzito usiopungua tani 5 ukapatikana kwenye fuo za Mtwapa. Ikawa ni faraja kwa baadhi ya watu waliomng'oa meno na viungo vinginevyo.
Amechangamkiwa na watu asubuhi, wengine wakamng'oa meno. Na sana sana hapa pwani kuna mchezo mwingine wa watu wengi hupenda kung'oa meno ya nyangumi wakimwona, wanafikiria kwamba huwa ana vitu vingine ndani vizuri, na wengine katika hayo meno pia wengine hutumia kwa uganga. Zingine pia aweza kuwa mtu anataka tu aende auze mahali
Imani za baadhi ya wapwani ni kwamba viungo vya nyangumi hutumiwa pakubwa kwenye masuala ya ushirikina, ndiposa apatikanapo mtu huona utajiri wa mamilioni.
ile mavi yake emba wanasema inauzwa bei ghali sana. It's actually something which is used in the cosmetic industries. So when they get it, someone becomes a millionaire. Maybe today someone will be a millionaire here.
Kwa mujibu wa maafisa wa makavazi, watazika nyama yake, lakini gofu au ukipenda skeleton litahifadhiwa kwa manufaa ya watalii na masomo ya wanyama wa majini.
Kitu ambacho kitakuwa kizuri na pia kuwa na exhibitions za mifupa ama za wanyama kama hawa. So tunayo interest sana na vitu kama hivi, vikifa sisi huwa hatutupi.
Sawa na hili ambalo limehifadhiwa katika mahame ya kale ya jumba la Mtwapa Ruins. Kwingineko katika bandari ya Mombasa, kwa mara nyingine kontena iliyosheheni pembe za ndovu zikisafirishwa toka Kenya kuelekea Uturuki imenaswa. Zaidi ya vipande 500 vya pembe za ndovu vilipatikana.
It turns out to be ivory packaged in bags that contain sesame seeds or simsim. It came in through the Malaba border into Kenya and brought by rail.
Wiki jana kontena nyingine iliyobeba zaidi ya vipande 500 vya pembe za ndovu pia ilikamatwa, hali inayozua changamoto zaidi kuhusu usalama wa ndovu nchini Kenya na Afrika kwa jumla. John Juma, KTN, Mombasa.